Assalamu alaikum ndugu zangu Waislamu. Jamani, leo nimekuja.
Ebana, hii Ramadhani haijaanza vizuri kabisa kwa Zuchu, na watu wengi wanasema Zuchu mwaka huu ana mkosi gani? Kuanzia mwezi wa kwanza pale kuna vitu mbalimbali ambavyo tayari vimemkuta Zuchu, na watu wengi wanamwombea Zuchu hadi sasa hivi aweze kuwa na amani, kwa sababu kimoyo wa kawaida kuhandle situations ambazo Zuchu anapitia sasa hivi inakuwa ni ngumu sana. Ndio maana watu wengi wanasema ni bora tu tumwombee Zuchu sasa hivi, kwa sababu hali yake inaonekana kabisa kwamba si shwari. Unajua, Zuchu alikuwa karibu sana na familia ya Diamond Platnumz na walikuwa na urafiki mzuri kabisa mwaka 2022 pale 2023 Zuchu alikuwa na ukaribu na mama mzazi wa Diamond Platnumz, lakini pia Zuchu alikuwa na ukaribu sana na dada wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kwa jina la Esma Platnumz. Hili ni jambo ambalo tumeshuhudia na unakumbuka vizuri kwenye Ramadhani ya mwaka jana kwa mfano ya 2024, Zuchu alikuwa anatoka nyumbani kwake pale usiku na anaenda kufuturu kwa dada wa Diamond Platnumz, Esma Platnumz pale.
Assalamu alaikum ndugu zangu Waislamu. Jamani, leo nimekuja.
Ataenda pale, watapiga story mbili tatu, watacheka, watafurahi, na kuna video mbalimbali ambazo pia tulishuhudia sisi wenyewe tukiona namna ambavyo Zuchu na Esma Platnumz walipokuwa marafiki, haswa kipindi cha Ramadhani ya mwaka jana 2024. Sasa mambo kidogo yakawa si shwari tena kuanzia mwaka jana mwishoni hapa, ni kama Zuchu akaanza kukataliwa taratibu kabisa na familia ya Diamond Platnumz, na watu wengi wakawa wanajiuliza kwamba imekuwaje, mbona sasa hivi kama familia ya Diamond Platnumz imeanza kujitenga na kujikataa kabisa na kutoka kwa Zuchu, inakuwaje? Sasa bana, kuna jambo ambalo limetokea mwaka huu hapa Ramadhani hii hapa, na unajua vizuri kabisa kwamba sasa hivi tuko Ramadhani ya 4, siku ya 4 naona leo, na kuna vitu ambavyo Zuchu anafanyiwa na watu wengi wanasema Zuchu jamani, hali yake sijui itakuwaje, kama kila mtu kutoka kwenye familia ya Diamond Platnumz anamkataa taratibu kabisa.
Assalamu alaikum ndugu zangu Waislamu. Jamani, leo nimekuja.
Kwanza juzi hapa tumesikia kwamba Zuchu na mama mzazi wa Diamond Platnumz hawapatani, na mama mzazi wa Diamond Platnumz hataki kabisa kumsikia Zuchu. Lakini pia inasemekana kwamba Esma Platnumz this time hajamwalika kabisa Zuchu kwenye sherehe zake hizi za kufuturu usiku pale, hajamwalika kabisa na wala hataki kumwona Zuchu. Sasa sijajua Zuchu alimfanyia nini Esma Platnumz hadi sasa hivi Esma Platnumz anaona ni bora hafuturu yeye pamoja na watu wa karibu kabisa, lakini Zuchu hapana. Hili jambo watu wengi wanasema Zuchu pengine kuna kitu alikosea au kuna siku ambayo labda alimjibu Esma Platnumz vibaya na vitu kama hivyo. Ndio maana sasa hivi Esma Platnumz hataki kabisa kumsikia Zuchu wala hataki kabisa ukaribu na Zuchu, kwa sababu pengine of course watu hawa wangekuwa hawajagombana tungeona video ya ukaribu kabisa Esma Platnumz na Zuchu wanakula vizuri kabisa kwa amani na vitu kama hivyo, lakini kwa sababu wamegombana ndio maana imekuwa ni adimu sana kwa Zuchu na Esma Platnumz kuwa karibu this time.
Assalamu alaikum ndugu zangu Waislamu. Jamani, leo nimekuja.
Tukutane hapo chini, andika komenti yako. Mtangazaji naitwa Hansi David Chidina, hii hapa ni channel yako pendwa. Uwe na siku njema.
Assalamu alaikum ndugu zangu Waislamu. Jamani, leo nimekuja. Assalamu alaikum ndugu zangu Waislamu. Jamani, leo nimekuja.
Assalamu alaikum ndugu zangu Waislamu. Jamani, leo nimekuja.
Jamani mwizi
Assalamu alaikum ndugu zangu Waislamu. Jamani, leo nimekuja.
Jamani mwizi
Assalamu alaikum ndugu zangu Waislamu. Jamani, leo nimekuja.
Jamani mwizi
Assalamu alaikum ndugu zangu Waislamu. Jamani, leo nimekuja.